Na licha ya bima mpya ya matibabu SHA kudai kutoa shilingi bilioni 3.7 kwa vituo vya afya, muungano wa hospitali za kibinafsi na zilizoko mjini na vijijini RUPHA unasema kwa shilingi bilioni 1.3 ndizo zilizotolewa.
Akizungumza na wanahabari katika kaunti ya Mombasa, mtazamaji, mwenyekiti wa muungano huo Daktari Brian Lishenga alikosoa serikali akisema kwamba vituo vingi vya afya vinashindwa kutoa huduma muhimu kutokana na ukosefu wa fedha.
Wakati huo, chuo cha mafunzo ya utabibu KMTC kinatarajiwa kuanzisha mpango wa mafunzo ya kozi ya bima ya afya unaolenga kutoa msaada kwa mpango wa bima mpya ya SHA kupitia ujuzi.
You cannot say today you have released 3.7 billion shillings and you announce it in the press, and then providers are waiting 4 days, 5 days, 6 days, 7 days. Even today, the money that was announced that has been released, only about 1.3 billion has arrived. You create a false perception that money is circulating, and yet healthcare providers to this day are unable to provide care because no money is circulating.
The success of health insurance depends not only on robust policies, but also on skilled personnel capable of managing the complexities of claims and reimbursement processes. As part of our efforts, Kenya Medical Training College is proud to introduce a diploma in health insurance management, a pioneering 3-year program designed to address gaps in healthcare financing.
The establishment of the Social Health Insurance marks a transformative milestone in our journey towards achieving universal health coverage. Since its inception, over 15 million Kenyans have registered for SHA.